Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa amemaliza mgogoro wa ardhi baina ya mke wa marehemu na mpangaji wa nyumba yake aliyejimilikisha nyumba hiyo kinyume cha sheria mara baada ya mmiliki kufariki dunia. Waziri Silaa amefanya maamuzi hayo mara baada ya kusikiliza malalamiko na kupitia nyaraka zote za nyumba hiyo iliyo katika eneo la Sahara kutoka msimamizi wa mirathi ambaye ni mtoto wa marehemu pamoja na mama yake katika kliniki ya ardhi inayoendelea kufanyika ndani ya jiji la Tanga. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea jijini Tanga.
Nyumba hii mwenye hati ni nani?
Mimi hapa nina hati.
Inasoma jina lako.
Ndio, nasema jina langu.
Kwa nikimuita kamishna hapa atakutambua.
Yeye atanitambua.
Kamishna? Kamishna. Naomba taarifa ya umiliki wa nyumba hii.
Mmiliki wa kiwanja hichi ni msimamizi wa mirathi ambaye anaitwa jina ni
Ndio.
Hilo ndio limetupeleka mahakamani, mheshimiwa.
Mimi tutafika huko. Nachouliza leo mwaka 2024, nani mmiliki wa nyumba hii kwa mujibu wa daftari la msajili wa hati?
Ndio. Mimi najua ni mimi hapa. Sababu na hati.
Kuna mimi nikisema mimi najua ni mimi hapa.
Ndio. Mimi na hati, mheshimiwa.
mmiliki wa kiwanja namba, Mheshimiwa Waziri, mmiliki wa kiwanja namba 409 Kitalu Z Usagara East ni Juma Sylvester Mfumu kama msimamizi wa mirathi.
Mzee Masi,
Mimi simjui.
kazi ya kujua watu wamiliki sio kazi yako. Hata mimi mwenyewe inawezekana simjui. Mimi nimepata dhamana ya Mheshimiwa Rais.
Na ndio maana tuko mahakamani, mheshimiwa. Ndio maana tuko mahakamani.
Mzee Masi,
Kwa sababu nyumba nimejenga mwenyewe nyumba. Nimejenga mwenyewe nyumba hii.
Mzee Masi, twende basi hatua kwa hatua.
Ndio.
Mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria namba 4 ya ardhi ya kutambua wamiliki ni kamishna.
Ndio. Ndio.
Huyu hapa kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Tanga. Hata mimi
Lakini nyumba hii nimejenga mwenyewe nyumba hii.
ningependa, mimi sina nyumba Tanga. Ningependa mimi nitambulike kama mmiliki.
Ndio.
Lakini hapa tufanye kila kitu mtu anachokipenda. Sisi tunaangalia daftari la msajili. Na umesema vizuri. Kabla mwaka 2015 hii nyumba ilikuwa na mmiliki.
Ndio. Hii nyumba ilikuwa
Kabla mwaka 2015 nani alikuwa mmiliki?
2015.
Ndio.
Ni mimi hapa.
2014,
Ni mimi hapa.
13 uko na hati
Ni mimi hapa. Ndio. Kwa sababu nimepata 2005.
kwa jina lako.
Ndio kwa jina langu.
Imekuja na ile faili.
Juma Sylvester. Juma Sylvester ndio mmiliki.
Mzee fariki mwaka gani?
Mzee amefariki 2005 Januari.
2005.
Kwa hiyo
Hii hati imetoka tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 85.
Ndio. Mwaka
85.
mimi sielewi kwa kweli, kwa sababu sawa mheshimiwa, lakini ni kweli sawa bwana.
Mzee Masi, sasa hivi ni jioni sana na wewe ni mtu mzima na mimi nimechoka. Kutufanya jambo lisiwe gumu sana, tusichoshane.
Ndio. Ndio.
Hii ndio nyaraka ya serikali.
Sawa, nakubali. Na mimi ninayo, na mimi na kama hii
Imetoka mwaka 85. Iko wapi?
iko ndani.
Kalete.
Haya.
Hapo mzee Masi, wewe mimi nimekuja tena.
Ndio.
Mara ngapi tunagombana kuhusu mambo ya dhuluma ya majumba? Ah, ngoja nikwambie, hiyo vitu vingine wewe ni mtu mzima.
Naam.
Wewe na kukumbusha tu mbele ya mheshimiwa.
Amacha kalete, nenda kalete kwanza hiyo hati.
Nakukumbusha kitu kingine.
Ngoja kalete hiyo hati, nenda kalete hiyo hati.
Juzi ameleta hati ambayo mimi nilikataa.
Ipi?
Kuna hati ambayo imenunuliwa kwa njia ya mnada, nikaikataa.
Nyingine.
Nyingine.
Ngoja ngoja kumwambia habari zako zote.
Nasema sipitishi kwa sababu njia iliyotumiwa kununua sio halali. Ona hii inanipa sasa picha ya huyu mtu anafanana naye.
Mheshimiwa, ukiangalia hapa mwaka 83 toka baba amerithishwa imeenda mpaka amefariki, hati bado uko kwenye jina lake. Umiliki umehama baada ya yeye kufa 2005 kwenye mwezi wa 5 wa 6 wa 7 ndo wakanani tena hapo. Baada ya kuchukua hati ya marehemu walipata benki NMB Dar es Salaam. Baada ya walitengeneza fomu ya mirathi namba 4 Ndio akaenda nayo pale, wakajifanya kwamba familia imewatuma wachukue hati. Benki wakawapa hati. Walipomaliza kuchukua hati, Mmasi mwenyewe sasa akaenda tena ardhi, akasema bwana anauziana na marehemu. Kwa hiyo 2005 ndo umiliki ukahama kutoka kwa Mfumia kwenda kwa Anton Arabu Mmasi. Wakati umiliki unahama, marehemu tayari ana miezi 5 kaburini, kisha fariki, tushamzika. Umeona?
Mimi niongezee Mheshimiwa Waziri, hati anaweza akaileta kwa sababu wakati tunafanya hii transmission tulimtumia notice ya kurudisha hati na hakurudisha.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tuliendelea na taratibu kwa sababu taarifa ya kwamba anatakiwa arudishe hati hakurejesha. Kwa hiyo hati inawezekana kweli anayo kabisa, lakini alishapata taarifa kwamba inatakiwa irudishwe kwa ajili ya marekebisho haya.
Bwana mwambie akailete.
Asante.
Lakini Mheshimiwa Waziri, kuna kitu kingine ndio maana mimi ana migogoro kama mitatu ishaletwa kwangu hii ya kudhulumu ardhi.
Kwa baada ya familia ya marehemu kushinda kesi mahakamani, walileta hukumu ili waweze kusajiliwa kama wamiliki.
Ndio. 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 Ndio.
Wewe ukaandikiwa barua ulete hati.
Ndio. Ndio.
Uliipata?
Sikuipata.
Hujaipata barua?
Sikuipata kabisa. Mimi nafahamika sana hapa mjini, wangeniletea tu ofisini kwangu hapo, niko hapa hapa mjini, hakuniletea wala mimi sikuwa na taarifa.
Haya.
Ni mpaka tulivyoenda kufanya check up ndio tukagundua mambo.
Upata barua.
Nikaambia kwamba hati hii imefutwa.
Ndio.
Na nimelalamika na tumeenda mahakamani.
Sawa, tutafika kwa mahakamani, wewe usiwe na haraka.
Ndio.
Kwa ukapata taarifa, ukafanya search, ukakuta inasoma Mfumia.
Ndio.
Ulifanya hiyo search?
Na tulifanya hiyo search.
Iko humu?
Na?
Hiyo search iko humu? Ukuweka humu.
Hapana.
Kwa hiyo umefanya search kwenye daftari la msajili, nyumba inasoma nani?
Tumefanya. Ndio. Daftari la?
Umefanya search kwenye ofisi ya msajili wa hati, nyumba inasoma nani?
Ndio. Inasoma jina la huyu bwana. Kwa sababu yeye ndiye walimpa hati. Na ndio maana mimi tuko mahakamani. Nilikuwa mahakamani leo.
Tutafika sehemu ya mahakamani.
Ndio.
Mimi nataka kujua tu sasa hivi tunapozungumza hapa nyumba inasoma nani?
Nasoma huyu.
Na hii ndio aliomba msajili umrejeshee.
Na? Na?
Msajili ndio aliomba umrejeshee.
Ndio aliomba nirudishe.
Mrejeshee basi.
Na?
Mrejeshee.
Na kuna naye mahakamani mheshimiwa, tuna kesi mahakamani bado. Tuna kesi mahakamani. Na kesi kwa sababu huyu nilimshinda kwenye mahakama ya baraza la ardhi.
Ndio.
Mimi nikashinda. Yeye akafunga rufaa. Baada ya kufunga rufaa na mimi sikuridhika nikafunga tena rufaa kwenye mahakama ya rufaa.
Ndio.
Na kesi kwenye mahakama ya rufaa sasa hivi.
Kwani ulivyomshinda ni baraza la ardhi?
Na nilishinda.
Ulivyomshinda.
Nilimshinda.
Ulimshinda.
Ndio.
Aliingizwa kwenye daftari la msajili?
La.
Ulivyomshinda ni baraza la ardhi la wilaya?
Ndio.
Aliingizwa kwenye daftari la msajili?
Sina hakika kwa kweli.
Kwani ulimshinda lini?
Nilishinda mahakama kwenye mwaka jana huo huo.
Mwaka jana. Mwezi gani?
Mwaka mwezi gani mwezi? Kwenye mwezi wa 7 wa 6.
7 wa 6. Wa 7 wa 6.
Ndio.
Mwezi wa 6 aliingizwa kwenye daftari la msajili?
Sina hakika kama aliingizwa.
Wewe unakaa ameingizwa lini?
Na mwezi wa 8.
Una hakika ameingizwa mwezi wa 8.
Ndio, mwezi wa 8.
Na kesi mahakama kuu alishinda lini?
Mwezi wa 8 huo huo, ilikuwa nyuma. Mwezi wa 8 huo huo. Ndio.
Wewe umeshashinda mahakama ya rufaa?
Na bado ndio kesi inaendelea sasa hivi.
Umeshashinda mahakama ya rufaa? Kwa sasa hivi nani mshindi?
Na yeye alishinda.
Sasa hivi nani mshindi?
Alishinda kwenye mimi nimeshinda.
Mwezi wa 6 nani anakuwa mshindi?
Ni mimi hapa.
Mwezi wa 8 anakuwa mshindi?
Huyu hapa.
Nani mshindi sasa hizi?
Hayupo kwa sababu mimi tayari nimeenda niko kwenye mahakama ya rufaa.
Ishatoa matokeo?
Bado hajatoa.
Kwa nani mshindi sasa hizi?
Na
Nani mshindi sasa hizi?
mshindi sasa hivi hakuna. Kwa sababu mimi nimefungua kesi bado yuko mahakamani. Kesho kutwa ninaweza pia nikashinda. Ndio.
Ah, kwa leo hujashinda.
Leo hajaongea kesi.
Haya, Mzee Masi, pisha kwenye hii nyumba.
Na
Pisha kwenye hii nyumba. Hii nyumba na mwenyewe.
ndio.
Pisha. Na mimi kwanza jambo tutafanya kwa utaratibu.
Sasa mheshimiwa, na kesi huko mahakamani zinakuwaje?
Ukishinda utakuja kurudi kwenye nyumba. Na mimi nakuahidi nitakuja mwenyewe.
Kwa sababu huyu bwana alitaka kuuza hii nyumba. Waishakuja tu anataka kuuza tu kwa nguvu. Alikuwa anataka na sasa hivi nyumba kidogo hata anauza.
Kesho asubuhi nenda ofisini kwa msajili kaile caveat itawekwa hapa.
Ndio. Ndio. Tulishaweka. Tulishaweka.
Ameweka caveat? Ah, kwa daftari la msajili. Basi kama kuna caveat itauzwa.
Na tumeisajili.
Anaweza akauza mheshimiwa. Naam.
Usajili caveat yako.
Amesajili caveat yako. Hii nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, sio kwa unavyotaka wewe Mzee Mmasi au unavyotaka mimi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nyumba na mwenyewe, mimi nimemleta mwenyewe mkabidhi nyumba yake.
Sawa mheshimiwa. Sawa.
Kwa naomba tupishe kwenye nyumba. Haya, tupishe kwa kistaarabu ama wamekuja watu wenyewe wenye kazi zao, kila mtu ana kazi yake nchi.
Sawa.
Wewe unafanya kazi gani hapa Tanga?
Mimi fanya biashara.
Fanya biashara. Kazi yako biashara bwana. Una leseni, unalipa kodi na nini? Mimi kazi yangu ya waziri nafanya, huyu kazi yake kamishna nafanya ya kutoa miliki, huyu anasajili.
Ndio. Ndio.
Kila mtu ana kazi yake, unaingia na kazi zao, wamekuja hapa, tukichelewesha kazi hii ndogo tafuta fanya wenye kazi yao. Sawa sawa. Haya, Mzee Mmasi.
Jamaa, wewe ni mtu nani usije kayakuza wewe.
Kila mtu apate haki yake.
Sema sawa.
Haki ya mtu aliyekutwa na hatia ya kuua ni kunyongwa mpaka kufa, ndio haki yake.
Sawa.
Sio ukimwacha kuishi utakuja mtendea haki. Kwa haki ya huyu mwenye hati yake kuanzia mwezi wa 9 ni kujenga nyumba yake. Mzee Mmasi, kuna watu wengi huku ndani hawana nyumba. Mimi sina nyumba Tanga, mbona sijalala humu ndani?
Sawa.
Na sijamwambia DC niko hapa sina nyumba.
Lakini mheshimiwa, nasemaje? Kwama sasa hivi naenda wapi?
DC amenisaidia, una hoteli, ambaye nimekusaidia si utoe barabara.
Naenda wapi? Hapana. Naenda wapi sasa hivi? Mpaka nikatoa magari kwanza kuhama sasa hivi. Kweli mimi naenda wapi? Na watoto pia huko ndani.
Nasikia mzee Masi, usiyakuze.
Naenda wapi?
Sio masuala ya nani haya ni maelekezo. Ngoja nikwambie tu mzee wangu.
Ndio.
Hii bahati nzuri ushakuja, umeshakusaidia mara nyingi migogoro ya ardhi, migogoro ipi, juzi uleta vurugu, mke wako akataka kuwekwa ndani, ukaja ukaomba mwenge, goma usafi.
Ndio, naam. Naam. Sawa.
Kwa hiyo kuna nature ya ukorofi kwenye familia yako hii.
Naam. Ndio.
Kwa mimi nafikiri ilivyofikia MT bila shuruti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ni mtu unayefahamika mjini, una biashara zako inaheshimika.
Sawa. Sawa.
Peleka familia hotelini, mizigo itanani. Hili litaendelea.
Nasema lakini kwani basi sasa kama nilikuwa nikaondoka kesho kwa taratibu, kwani kuna shida ni nini?
Nyumba sio yangu Mzee Mmasi. Mimi sio mwenye nyumba. Mtu wa nyumba kuanzia mwezi wa 9.
Mheshimiwa?
Kupanga leo na kesho sio kazi yako, sio nyumba yako.
Alafu hapa niliko kwanza nina njaa, alafu nimechoka kweli.
Sasa njaa wenzako hawana pa kulala.
Tangu asubuhi najua tunakuwa tangu asubuhi tunahangaika.
Inspector, wewe mchukue, mpeke Nondo. Wewe hamisha ndugu zako. Nenda na huyu.
Panda gari. Sasa yote wewe mzee Masi ya nini mpaka ufikie huko? Wewe nani dogo?
Wewe saidia kuhamisha ndugu zako.
Mzee mzee, hii vitu sio vizuri. Unakuja kulala mje nje.
Mzee ndo mwenye nyumba alafu kuleta atoe maagizo basi.
Amje toa hivi vitu.
Nani?
Atoe maagizo kwa
Askari la hizo nishatoa mimi, mwenye nyumba, sio mwenye nyumba, mwenye nyumba huyu hapa.
mheshimiwa. Baba ana pressure basi.
Akitaka pesa sibishana na mimi.
Basi tunakuomba ana pressure za kaanguka kama.
Toeni vitu.
Sitatoa basi na shida.
Toeni vitu baba, anza kutoa ndugu zako.
Sasa hivi basi
Mimi sabini narudi hapa. Sasa nikirudi mwisho wewe na mama yako na watoto wadogo tena polisi watakuwa kama kichaa.
basi
Mimi sio kichaa, ni mtu wa zangu timamu.
basi mheshimiwa, basi mwachie basi tena hapo.
Toeni vitu. Hivyo vitu vitamtoa polisi.
Haina shida.
Toeni vijazeni hapa rundo kama vitaloa shauri zenu, nyumba ya watu. Mbona mimi sina nyumba Tanga sisemi.
Haya sawa mheshimiwa.